Ehe, yaani afadhali nimekuona hapa. Yaani ushukuru kweli tumeonana, maana huu mguu ulikuwa unakuja kwako. Nisikilize. Nenda kamwambie shoga yako Cheusi. Anachonitafuta atakipata. Mwambie kabisa mimi sitaki ugomvi na yeye. Kwa nini ananiletea maneno?
We dada, koma wewe. Nani alikwambia mimi nimeanza kazi ya ujumbe? Uwezi kwenda kumfikishia taarifa mwenyewe mpaka mimi niende? Siwezi nikafanya kazi kama hiyo.
Wewe kwa nini anaweza kujua kwamba wewe mbea ndani hapa? Mimi na akili yangu mpaka kukufikishia wewe najua itafika tu. Alafu nisikilize, mimi yule ananijua shughuli yangu. Mimi yule nikimfuata mpaka nitembeze na makofi. Kwa hiyo mimi sitaki sasa hivi naona huruma. Wataniambia ho, si wakali mbaya, si wakali hivi, mimi hayo sitaki. Kwa nini ananisubiri mimi sipo nyumbani kwangu ndo ananijia? Na anajifanya kuja na dada yake fresh juu juu, wanampandisha kibesi mimi ndugu yangu, wananitisha. Mbona anisubiri mimi mwenyewe nije ndo anakuja? Mbona ananisubiri mimi naondoka ndo anakuja yeye? Nisikilize wewe. Kamwambia nipe hela yangu tuishiane kabisa.
We dada, jishikilie. Kama unashindwa kwenda kumfuata mwenyewe unamuogopa, hizo shida zako. Mimi sifanyi kazi kama hiyo, nishakwambia.
Ni wewe utakwenda taka mbinde. Kwanza shoga yako hiyo. Najua tu kwenye harakati za kupiga umbea utaupiga na huu. Nizame kwanza kilemba kile. Kwa kama umefanyia tambiko la ukoo vile. Nisikilize. Yaani mimi ndo nimeshakufikishia. Hapo unajikuta kuta sana wewe. Napita humu nakuona unajisheua sana wewe. Ungekuwa mtu wa maana usingekuwa na ushoga ni Cheusi. Shenzi mkubwa wewe. Sasa wewe mfikishie taarifa. Yaani hili onyo la mwisho. Mwambie yeye na akamfikishie na dada yake. Sio kama mimi ninaogopa wale. Wakome kuja nyumbani kunitishia ndugu yangu. Wakome kabisa. Nitakachowafanyia wale, tutaenda kuelezana polisi.
Yaani vidada maskini bwana, havikosi manunguniko. Hizi zote ni njaa tu.
Hivi yale yote ambayo mmenifanyia huko zamani, bado hamchoki? Mnaendelea kuamini kwenye kunifanyia mimi mabaya tu. Umediriki hadi kutaka kuniua. Mi najua kila kitu, mi najua yanayoanza na yanayoisha, ila nakaza tu nakausha, sio kwamba sijui ulichowahi kunifanyia.
Hapana kaka, mi siwezi kukuua na siwezi kufanya kitu kama hiko. Najua unanihukumu kwa sababu ya yale yaliyopita, lakini mimi sasa hivi nimebadilika. Yale yote yalikuwa ni ya utoto. Naomba unisamehe Kabutua.
Hivi mtoto gani anayeweza kutaka kumuua binadamu mwenzake? Huyo mtoto ama mkubwa? Chochote ulichokuwa unakifanya ulikuwa unakifanya kwa makusudi. Sasa nikuonye tu, sitaki, niacheni, niacheni.
Mbona kama anakumbuka kila kitu? Naona kabisa kuna hatari mbele inakuja. Ngoja nikamilishe kazi yangu kwa haraka.
Yaani umenifurahisha kweli Makombo. Nilikuwa nawaza hapa, huyu atakuja kweli kunisikiliza au ndo atanipiga chenga za mwili kama Messi? Maana uchelewi wewe, unaitwa leo unakuja kuonekana wiki 2 mbele, ndo nakuja kukuona kukutia machoni, kukuona kazi. Hapo sijazungumzia michezo bado, michezo kupata nayo nziki eh. Haya, nisiwe mwongeaji sana, maana naweza nikaongea sana nikaharibu. Mimi nimekuita kitu kimoja cha msingi kweli. Yaani nimekaa nimefikiria, nikaona nikushirikishe na wewe, kwa sababu mambo ya msingi inabidi mwenzako nishirikishe mapema kabla haujaanza kuiona mabaya. Kuna kitu muhimu kweli nataka nikwambie Makombo.
Kitu gani hicho? Maana unaonekana uko serious kweli.
Unajua Mungu mwenyewe alivyotushusha duniani huku, alikasema tuje tuzaliane, na huwezi kuzaa na mtu kama unakuwa unamuibaiba tu. Mtu uishi naye hujui anakula nini, hujui anaumwa au maisha yake yakoje. Mtu anakaa huko mbali na wewe, alafu ufikirie kuzaa naye na kama sio nzuri. Mimi nataka nikuoe Makombo, nataka uwe mke wangu kabisa halali wa ndoa. Utachagua wewe, tuoane kanisani, msikitini au mahakamani, au hata kama unataka washikaji tu ndio wawe kwenye ndoa, wewe ndio utaamua.
Lakini nataka nikuoe. Alafu baada ya kukuoa tu tusipite muda mrefu nikutie mimba uzae. Yaani nizalie watoto.
Hivi Chadi, kwenye ubongo wako kuna akili au kuna mrundikano wa matope? Unataka unioe? Hmm? Kwa hiyo leo hii unanioa, unataka tukaishi wapi? Au unataka tukaishi pale kwenye kile kibanda chenu unachoishi na dadako? Yaani wewe, dada yako, mimi wote tunakaa sehemu moja. Hivi unaona iko sahihi hiyo? Alafu wewe unamjua kabisa dadako alivyo na kisilani. Utafikiri kila siku ana kazi ya kula chumvi au anakanga sumu. Alafu mimi leo nikaishi naye na vile alivyo anipendi. Unataka nifanye kitu gani? Kwa akili yako kabisa ilivyotimamu, unataka mimi anifanye kitu gani dadako? Sasa nisikilize. Kama wewe baba umeona unajisikia kuoa au umri wako wa kuoa umefika, tafuta mtu mwingine muoe, kamweke pale akae na dada yako mwenye kisilani yule. Mimi mambo hayo siyawezi.
Ni Makombo, kila siku wewe huna jema. Kila ninalokuambia wewe kwa kubaya tu. Watoto wanaleta baraka. Unaweza kushangaa na kuoa siku asubuhi nishapata kwangu. Kwa sababu mtu unafanya maamuzi magumu ndio Mungu anakulainishia mambo. Wewe kubali ndoa tu alafu uone Mungu anavyorekebisha.
Yaani mimi hivi nilivyo saizi nianze kubebelea tumbo miezi 9 sijui nazaa. Ushai kufikiria huyo mtoto akizaliwa anaenda kuishi wapi? Au anakula nini? Ikiwa mwenyewe pangu tia mchuzi pakavu. Unalishwa na dada yako, kuvaa shida mpaka marafiki zako wakusaidie. Haya, huyo mtoto anazaliwa leo anakula nini? Anavaa nini? Mimi tu kunihudumia shida, yani mpaka tugombane sana. Ah, huyo mtoto unataka aje apate tabu huyo malaika wa watu? Nisikilize. Nimeshakwambia mimi saizi kuolewa hapana. Na kuzaa ndo kabisa siwezi. Yaani bora nikae kule kule kwa dada yangu kuliko kuja kuhangaika na huyo dada yako. Mimi siwezi. Na kitu kingine, ukiona unaniita, ujue unaniita kwa mada za muhimu. Yaani wewe unaongelea labda hela, sijui nimepata hela tufanye hiki, hapo tutaelewana. Lakini masuala ya kuniita kuongelea upuuzi kama mimi sitaki. Yaani iwe mwanzo na mwisho. Unaniita afu nakaa unaanza kuongelea upuuzi wako. Unaongelea watoto ikiwa mwenyewe maisha yako magumu. Ha?
Sasa mbona unaondoka? Wewe Makombo, Makombo. Ah. Mimi nataka nikutie mimba nikuoe mapema. Nishaanza kuona mambo yanaanza kuwa mengi. Maana story zimeanza, sijui na mwanaume, sijui na nini. Nataka nikuweke ndani ili uwe kwangu peke yangu. Wewe naye magogo tena. Yaani kila kitu mimi nachokifanya kibaya tu. Hujui mtu ana mipango gani? Je, kama nataka nijenge nyumba? Je, kama tayari nishapata fuko la hela nataka nikufanye surprise siku ya ndoa. Unakataa kataa nini?
Mkuda, imekuwaje Butua amejua kila kitu ambacho tulikuwa tumekipanga mimi na wewe?
Lakini mi sijui chochote. Hakuna kitu chochote ambacho ninachokijua.
Hujui chochote kivipi yani? Na kati hili swala tuliongea tukiwa mimi na wewe. Alafu leo unakuja kuniambia hujui. Unanigeuka si ndio?
Kitu ambacho ninachokijua mimi, nilienda kufanya kazi na ndio maana tulikutana pale. Lakini kuhusiana na hayo mambo mengine kajuaje Butua mimi sifahamu. Kwa sababu nilikuacha naye pale. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho ninachokijua.
Okay, tuachane na hayo yote. Nachohitaji sasa hivi ni kumwangamiza Butua haraka iwezekanavyo.
Kwa upande wangu mimi siwezi. Sidhani kama nitaweza tena. Kama una mtu mwingine ambaye unaweza kumtumia mtumie, lakini kwa upande wangu siwezi. Nimeshindwa.
Kaka, nasikia umeachana na Kamila.
Hili lina ukweli?
Ya, ni kweli nimeachana naye bwana. Si unajua tena mahusiano, kuna changamoto zimejitokeza za hapa na pale, kwa hiyo tumeongea, nimejaribu sana kumwomba msamaha, lakini Kamila hajakubali kabisa. Yaani bado ana moyo mgumu, hataki kabisa kunisamea kwa yale yote ambayo ametokea. Kwa mwisho wa siku akaona bora afanye maisha yake tu, lakini ni ukweli kabisa, mimi nampenda sana Kamila.
Ndugu yangu, achana na Kamila. Una demu mkali yule pale Makombo. Sasa yote hayo ya nini? Wewe tulia kwa ule demu.
Wewe unadhani Makombo unampenda? Nipo naye kwa ajili ya maslahi tu. Ananipa hela kinoma yule mwanamke. Yaani ndio anasababisha maisha yangu kwa kiasi fulani hivi yanaenda. Ndio nipo naye. Lakini mapenzi yangu yote mimi hapo kwa Kamila.
Sasa sikia nikwambie kaka, wewe fanya maamuzi ya kiume. Chagua moja hapo, Kamila au Makombo. Mwisho wa siku kuwavuruga vuruga, kuwachanganya changanya utaleta balaa mwisho wa siku wagonganisha wale mademu. Sawa? Wewe chagua moja kama mwanaume bwana.
Yaani ndugu yangu, katika kitu ambacho siwezi kukudanganya, mimi ni kuchagua mmoja kati ya wale wawili pale. Siwezi kabisa. Kwa sababu nikiwa na Kamila kuna vitu ananipa ambavyo Makombo hanipi. Na nikiwa na Makombo kuna vitu ambavyo ananipa ambavyo kwa Kamila mimi sivipati. Kwa hiyo lazima niwe nao wote wawili mradi niweze kupiga miguu yote miwili huku na huku.
Sema ndugu yangu mimi sikuwezi. Yaani wewe umekuwa ni mtu wa mademu mademu tu yani. Unawavuruga tu mademu. Lakini hicho kitu unaweza kukiacha. Umri uliofikia wewe sasa hivi hapa sio wa kuchanganya mademu. Tafuta demu wako mmoja kama vile Makombo huyo hapo, tulia naye, fanya maendeleo, maisha mengine yaendelee. Lakini hivyo unavyofanya wewe, mwisho wa siku litakutokea balaa zito na usijue cha kufanya.
Sawa, lakini nitajaribu kufikiria mawazo yako. Nione itakuwaje, lakini nahisi bado moyo wangu unamhitaji sana Kamila kuliko hata Makombo.
Haya, haina noma.
Yaani ngoja kwanza tu nivute pumzi, maana huko nilikotoka hata sio kwema.
Niambie basi na wewe, mbona nikalo juu? Mimi ukija na jambo niambie, sio mambo ya kunipa mambo nusu nusu.
Yaani wewe unavyopenda umbea, nikajua hapo utaniambia shoga yangu pumzika, umetoka juani, hata nikupe vimaji vya baridi au kuna kajuisi ndani nikakuchukulia nikupe, hakuna. Ngoja tu nikupe umbea. Shoga, nimekutana na Chaji. Sikilia sasa huo ujinga alioniitia. Oh, nataka unizalie, nataka nikuoe, tuishi pamoja. Mama, unajua nimechoka. Yaani mwanaume saizi ananiambia mimi anioe, twende tukakae kwao kwenye ile nyumba ya chumba kimoja. Mimi na dadake tunaishi vipi? Fanya kama unaona.
Sasa shoga yangu, Chadi anataka umzalie. Na yule bwana wako mwingine Chibu, au unampenda Chadi wewe?
Wewe naye kama unijui, yaani kuishi na mimi kote unijui tabia yangu jamani. Wewe unajua kabisa Chibu mimi ndo roho yangu. Yaani Chibu ndo maisha yangu. Chadi nipo naye kwa sababu ya vile vipesa vyake anavyonipa basi. Nimpende hiyo nampendea wapi? Kwa kipi alicho nacho? Hivyo vile anavyonipa. Unajua kabisa kumpenda siwezi. Chibu mama ndo maisha yangu mwenzio. Sasa huyo Chadi ndo ananichanganya. Hata kama mimi saizi nimzalie, naanza nabeba litumbo, sijui nalea nalea nakuja nazaa nazaa. Jamani.
Sasa shoga yangu, yule anataka uzae naye. Kwanza huu muda wa kula bata, uzae mapema ili iweje? Mtu wenye maisha yake magumu, kula yake shida, kulala yake shida.
Yaani shoga yangu kama uliniona ninavyokuambia hivi, nimemchamba, nimemsema, yani hapo huko aliko ko hana hamna mimi. Maana timbwi langu nadhani unalijua mama. Ukija na tatu mimi nakuja na sita, utajua unazigawa vipi. Na nimemwambia kabisa mimi habari za kuolewa saizi baba siwezi. Sijui unioe nikazae, nikaanza kana yule dadake kichefuchefu. Tukikutana njiani tu matusi. Tukipitana huko tukakutana tu tayari shida, ugomvi, mimi na yeye ni ugomvi ugomvi. Nitaishi naye vipi kwenye hiyo nyumba yao? Inawezekana kweli? Nimwambia kabisa baba, kama unataka kuoa, tafuta mwanamke mwingine, oa muweke ndani, lakini mimi hapana, siwezi. Ujana nitakula saa ngapi? Hivi na huu mwili jamani, kweli naenda kushika saizi mimba nazaa.
Mwe mnaangalia na wanaume wengine wa kudeti nao. Kukurupuka kurupuka matokeo yake ndo haya. Unachukua mtu mshamba katoka mkoani, hana hili wala lile.
Sasa mimi ndio naangalia na wanaume kutembea nao. Kwani yule Chadi na date naye au namfuata kwa sababu ya pesa zake anazonipa?
Mimi kwa Chadi nimefuata pesa mama. Yaani nitakwambia tena na tena, nimefuata tu pesa zake, ni zile hizo pesa. Atakapoishiwa na atakapochoka ndipo atakaponiacha. Lakini kuolewa naye au kudate naye siwezi. Mimi Chibu tu ananitosha mwezi. Yaani huyo Chadi kanichosha mpaka kanichosha tena. Naomba tu shogangu niondoke zangu niende nyumbani.
Ndio utaki hata kuingia kwangu na wewe?
Uko kwako kumepika?
Sijapika.
Asa hujapika mimi naingia kufanya nini? Hebu nendaga huko nawe.
Haikuwa sawa wewe kutoka hapa na kwenda kuongea na Butua. Yaani umenitengenezea ukuta mgumu ambao bosi wangu sasa anashindwa kuniamini. Wewe kwa nini umfuate Butua na umwambie kila kitu kilichotokea? Mimi nilikuacha wewe hai kwa sababu ya huruma yangu. Lakini naona huruma yangu inaniponza mimi kukuacha wewe. Au nimefanya makosa kukuacha wewe ukiwa hai? Niambie basi kama nimefanya makosa kukuacha wewe ukiwa hai. Ningefanya kile ambacho nilichoambiwa nifanye. Wewe unadhani ungekuwepo leo?
Nilimwambia Butua ili achukue tahadhari kwa sababu familia yake ni na roho mbaya sana. Walikuwa wanamtafuta kama vile wangeweza kumzuru.
Wewe uliona ni sawa kumfuata Butua na kwenda kumwambia. Ukujali hali za watu wengine. Aya, mimi ambaye niloamua kukusaidia, ukujali hali yangu akijua Butua atanifanya nini?
Mimi naomba unisamehe. Nimefanya hayo yote kwa sababu ya mapenzi. Nampenda sana Butua. Na mapenzi ndio amenisukuma mimi mpaka nimemwambia. Lakini kama kukosea nishakosea, sasa tunafanyaje?
Hakuna kitu kingine cha kufanya zaidi ya wewe kujificha. Endelea kujificha na kukaa huko huko, kwa sababu ushanitengenezea athari kwenye kazi yangu. Naonekana sifanyi kazi kwa umakini.
Sasa mimi nitajificha mpaka lini? Nimeshachoka tayari.
Najua umechoka, lakini hayo mambo mengine niachie mimi. Nitakaporekebisha na wewe utarudi tu, lakini sasa hivi endelea kujificha.
Jela ya mapenzi, mapenzi, jela ya mapenzi.
Nakusikiliza.
Mimi ukitaka kwa nataka nikwambie, nahisi kitakuwa wiki kizuri upande wako na ni kizuri pia upande wako.
Uzuri unajua mpaka sasa hivi mimi nini napenda na nini sipendi. Lakini pia unajua kabisa nini ukisema au nini ukifanya mimi nafurahia. Kwa sababu tumeshakaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo usitegemee hapa kuongea vitu vya ajabu ajabu.
Ndio la kujua mpenzi wangu na kujua mpaka Z. Kitu ambacho mimi nataka kukuambia leo ni kwamba mimi nataka nikuzalie mtoto. Na nataka pia tuishi wote. Na ime kwamba nibebe mimba nikae kwako, mimi na wewe tuishi sehemu moja.
Mbona imekuwa ghafla sana? Hayo mambo yanahitaji utaratibu, watu wakae chini, wapange, na sasa mtoto wa kiume kwa sababu yeye ndo anakuwa na njia nzima ya maisha anayaendeshaje. Hilo wazo litakuwa ni jinalo mimi, sio wewe. Sasa unajua mimi nimejipanga vipi kimaisha sasa hivi? Maisha magumu, masuala ya kuzaa ndo nini?
Asa mpenzi wangu, mimi na wewe tuna muda gani tupo kwenye mahusiano? Na kipi kitakuwa ngao ya mahusiano yetu kama sio mtoto? Ndio maana nimeamua nikushirikishe kwamba mimi nataka nikuzalie, tuanze kuishi pamoja mimi na wewe kama mke na mume. Nimechoka kukaa nyumbani, nimechoka kukaa na dada.
Wewe unahisi mimi sitaki mtoto?
Yaani wewe unapenda sana kujificha ficha, yani kama utumbo. Sasa wewe huku porini huku peke yako wewe unafanya nini? Yaani wewe siku nitakukuta umejifunga ngia alafu hakuna mtu akukupa msaada wewe.
Yaani ukiona mtu amekaa mbali na makazi ya watu hujui hataki maneno na mdomo. Nimekuja huku kutaka utulivu wa nafsi, akili na roho. Lakini wewe unakuja kunifuata mpaka huku kunitoa akili. Mimi huku nimekuja kubalizi kwa sababu kuna mtu kana maneno magumu. Na nimekuja kufikiria kuna kuchanganua. Kwa hiyo niache, kila mtu na stress yake. Hebu niache basi. Kama ulikuwa unaenda huku endelea na safari zako.
Mimi sikuwa ninaenda hivi wala ninaenda wapi. Mimi nimekujia hapa. Wanasema kila mtu atabeba mzigo wake, lakini mzigo huu mimi nimeamua kukusaidia. Wewe si unaniona mimi nakufitinishia kwa mkombo wako. Sasa leo nimekuja na ushahidi tosha. Mwanamke wako unasema wewe unampenda, nimemkuta huko na mwanamume mwingine.
Hivi lini tuache kumfuatilia mtoto wa watu? Mbona kila siku wimbo huo huo? Mimi nimechoka kuzungumzia mtu ambaye wewe unitaki. Mimi ndo ninataka tena naye. Hata kama bwana mwanaume huko, mimi nampenda hivyo hivyo. Mtu nakaba kunisingizia singizia maneno mtoto wa watu tu kila siku na mwanaume na mwanaume. Makombo hana mwanaume mwingine zaidi yangu mimi. Ananipenda mimi tu.
Yaani wewe inabidi ufike hatua ukue, uwe na akili na wewe. Nisikilize, wewe utaletewa magonjwa wewe. Sasa kama unabisha twende ukamuone.
Ukamuoneshe nani? Siendi kokote mimi, niache.
Wewe leo utakwenda. Wewe si mbishi, twende ukamuone.
Nipe muda nijifikirie, niweke ratiba zangu vizuri, alafu nitakushirikisha.
Sawa, unajua nakupenda sana, ndio maana chochote utakachoongea mimi nakuelewa. Nimekuelewa na naamini hautachukua muda mrefu kufikiria kwa sababu mimi niko tayari kukuzalia.
Ah, hamna shida basi. Ngoja mimi nikae, niweke ratiba vizuri, niweke maisha vizuri, nijiandae kwanza kiakili kuwa baba. Baada ya hapo tutazaa tu, hamna shida.
Kweli? Ndio maana nakupendaga.
Chadi kijana mtanashati, macho yake yameshika nuru ya dhati, mpole wa moyo, huruma yake ni chembe, lakini mapenzi yamemweka kwenye giza lenye mbe. Oh, Chadi, Chadi we, kwa nini moyo wako uteseke? Ulimpa kila kitu, lakini bado amevunja, oh, ameacha. Ni kama